Nikupatia siku ngapi?
Nimetumwa na mzee. Kwa hii njia umeshika si salama.
Sasa mjomba, hicho ndio kilitokea jana.
Shinga. Na hakikisha udzaivala kila hat'u undihokwenda, hakikisha unayo.
Oi. Kajaba. Huyu jamaa oye. Maana kila siku nafanya kazi za home. Shambani nafanya mimi. Kwa hivyo huyu jamaa oye.
Kweli.
Kweli. Kulikuwa kaka pombo kumefika wewe sababu kangalia hivi huyu ni ba mdogo, bado ni ba mdogo.
Ake kupika napika mimi, hata kazi ya shamba tena nafanya mimi.
Nyinyi mnajisikiza kama mnaongea nyinyi ama mnaongea tu? Sasa kwa nini mimi nioe? Mbona usioe wewe? Haya dogo, wewe sio mwanaume?
Mwanaume.
Miaka ngapi sasa? Si uoe brother. Sikiza brother. Hii Kenya yetu imebadilika sana. Uchumi mazee umeenda juu. Yaani mazee nakwambia yani unga hununuliki, sukari, mkate, wewe sikiza mkate. Thamani ya mke mazee ni mavazi, ale vizuri, alale vizuri. Hata baada ya shughuli zote za asubuhi, mchana amechoka, basi akapande mahali pazuri alale. Asikose kula. Mimi unafikiri naweza kumhudumia mwanamke? Ikiwa mimi mwenyewe mara ngapi nashinda mimi na njaa? Wewe kakangu mara ngapi tumeshinda na njaa ndani hapa?
Kwani wewe kila siku unakula nini?
Ni sasa nikuulize, mara ngapi umeshinda na njaa hapa ndani?
Wewe tunashinda njaa kwani
Sasa si unaona mdogo wangu? Sasa wewe fikirie labda mtoto wa watu ako na mimba hapo, alafu ndo anashinda na njaa. Kama mimi nitashinda na njaa na yeye akija pale atashinda na njaa. Kiumbe kiko tumboni labda kinashinda na njaa. Ndugu yangu jiongeze, kama kuoa oa. Umri bwana ukifika miaka 18 huko kwingine Kenya yetu na kuhusu kuoa. Alafu afadhali mwanamke akiolewa na miaka 16 utatafutwa na serikali, lakini mwanaume hata akioa na miaka 2 hutafutwi baba. Mpigwa ni anji ni kulwama mnodzalwama Abrahamu ndamharamu hawiye. Sawa. Ah, Sakaja. Tuko na huku bro. Sakaja.
Oh.
Vipi hapo?
Hapo vipi?
Poa vipi bro?
Poa.
Mambo namna gani?
Safi.
Shwari.
Safi sana. Karibu dogo langu.
Asante.
Zama days.
Kwema tu mwanangu.
Mbona umepotea hivyo wewe Sakaja?
Acha kupotea, hata kunyamaza pia nimenyamaza.
Sasa mbona kwa hivyo?
Mwanangu nashindwa kuelewa yani. Kwani nimekaa zangu pale home, nimechukua kitabu ajisomea somea pale. Ghafla si mzee akanitokea pale.
Mzee yupi?
Eti sijui anadesha yeye, sijui ni marehemu baba yule. Sasa mashtuka nini? Si mimi nawaelezea tu.
Ngoja.
Ni hivyo wanangu, kwa kifupi nimetokezewa na marehemu baba.
Sakaja. Na hii bling bling vipi brother?
Wewe sema bling bling tu. Wewe unaona bling bling hapa?
Hiyo ya Kenya.
Inapendeza kweli kweli.
Kali na hiyo ni ya Kenya.
Si ya Kenya hii.
Ya Kenya.
Ah, hii ni ya Kenya, tena ya Kenya kabisa unaona hii?
Sakaja ndugu yangu.
Kali sio unaona
Nyinyi hapa mnaona bling bling ya Kenya hapa?
Bling bling ni ya Kenya.
ya Kenya.
Sakaja ndugu yangu, mimi nakushangaa ndugu yangu. Unasema alipokuja mzee amesemaje?
Ameniambia nijichunge sana, kwa maana kuna watu ambao wanapenda sana kunifuatilia maisha yangu. Hivyo basi ameniambia niwe makini na watu kama hao.
Sakaja, hayo unayoongea yanatoka ndani ya moyo wako kabisa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakudanganya wewe?
Na hii bling bling amekuletea ni yeye?
Hata hii ambayo wenzako wanaona wanasema ni bling bling, yeye ndiye amenipatia. Na amenionya sana akasema kuna vijana wanapenda sana kunifuatilia maisha yangu, wanataka wakuniua. So isiwe pia wewe ni mmoja wapo,
Ah, Sakaja, mimi nikuue wewe nitapata nini mimi Sakaja?
kwa maana wewe ni rafiki yangu.
Nitafaidika. Mimi nitafaidika kwa kifo chako? Uongo. Mimi naamini Sakaja unanijua wewe, ndio maana umetoka huko ulikotoka ukamwona kuja kwa Zion. Wewe ni kakangu. Mimi mwenye ako upande wako na mimi niko naye, ambaye uko kinyume basi na mimi niko kinyume naye. Sakaja, wewe ni mdogo wangu. Lako la kwangu, la kwangu la kwako.
Basi sawa.
Taarifa hizi umemwambia mama?
Bado sijamwambia kwa maana sikumkuta nyumbani, lakini naamini nikirudi nitamwambia.
Kakangu, pole sana. Kweli wewe natakikana uzingatie mambo hapa kijijini bwana. Watu wana roho mbaya mno. Hawapendi kuona mtu amefanikiwa. Ukifanikiwa tu kidogo, basi walimwengu wanakuandama. Lakini kwa sababu marehemu baba yako pia yuko pamoja na wewe, basi naamini hakuna kitu chochote kibaya kitakutendekea ndugu yangu.
Basi sawa, acha mimi nirudi nyumbani.
Sakaja ndugu yangu, mwambie bi mkubwa nitamtembelea.
Sawa?
Mwambie mwanao Zion amesema atakutembelea.
Sawa.
Haya.
Ni kitu cha maajabu sana.
Mzimu. Mtu alikufa miaka 15 ndugu yangu akikutokea leo.
Kitu cha maajabu sana.
Cha maajabu mimi haiwezi tokea.
Inawezekana kweli?
Haiwezekani kabisa yani.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Yaani wewe ndo mara yako wewe umeingia mahali hivi umekaa mwanangu, mtu amekufa acha miaka 5 ndugu yangu. Si huyu kijana mwenzetu huyu Luka tu hapa miaka 2 amekufa. Wewe leo hii umekaa Luka kutokea hivi.
Kwa utashtuka sana.
Eh? Miaka 15.
Hicho kitu cha urongo basi.
Alafu kijana mimi namjua hayuko hivyo. Nyinyi pale mlikuwa mnaona bling bling.
Bling bling kama ina lakini ile ni ya
Tulikuwa tunaona kabisa
Ile
Kenya ile.
ile ya Kenya mwanangu.
yake ya Kenya ile. Shanga kama hiyo. Ile yake ya Kenya ile yake.
Ile ni ya Kenya.
Mtu alikuwa ashapendeza kweli kweli.
Basi jamaa, kama ni kweli mlikuwa mnaona hivyo, basi ametokewa kweli na mzimu wa babake. Haki ya nani mimi? Ule si angalia, nimeona mimi. Hakuna bling bling pale. Amefungwa hirizi.
Ile bling bling ile.
Amini usiamini. Kama mimi ni mara ya kwanza nimekwambia hivyo, basi kuna mwingine atakwambia. Hakuna bling bling pale.
Ile bling bling tena ya Kenya kama hiyo lakini sasa lakini ya Kenya.
Kama hii ni lakini ya Kenya.
Wewe acha kufuta bangi, takukoroga hiyo bangi.
Kina Jesu mimi ndabaki. Jesu we, Jesu ndiye nguzo ya moyo wangu. Tabaki na Jesu we, tabaki na Jesu, tabaki na Jesu. Jesu ndiye nguzo ya moyo wangu. Tamkani kuhani, mimi tabaki na Jesu we, tabaki na Jesu, tabaki.
Mama. Mama.
Eh?
Zalamkaza?
Galamuka kwa maana tuizo.
Lamu. Bani yaro bisa na maana ore hana utomo la usumurire kabla sizambe kwenda mndani. Nakona ndira na kazi ya kusuka milala to ha.
Haya, amzambura mna mazungumuzo.
Ore huna mazungumuzo.
Haya, fambireni.
Haroza nore ni huma kuro mndani nende nikaule kuro mndani. Beza na nakwenda jeriche ndalola mndani ore nikuzima, lakini nikiwa kifahirwa kuro mndani kibidini hale kihini keresi. Mboza kitabu ikikala na shona.
Hata hisho.
Lakini akimbolera mtumia haria Ambira Sakaja mimi ni babayo. Kwani
Hali yani?
Ni mtumia vivi mure si mure sana, lakini were adzavala ngozi nyaruhe nyaruhe vivi. Akinambira iye ni baba simanya.
Sakaja mwanangu, usichimbire. Ni babayo mimi. Nafa kapindi miaka 15 idziyokira. Na kifo cha kwangu chambola kwa sababu ya at'u abaya marekala manamala kungwalaga mameyo, nikimboza maisha ga kwangu mimi ili kwamba uwe ukadime kuishi. Vivi ni miaka 15 machera manakufuatilia mwanangu. Nidzire nikup'e chinga.
Chinga?
Indakurinda hat'u hosi undihokala unenda. Gwira. Funja.
Lakini hii si ni kamba hii?
Goleza mukono dzulu. Goleza mukono dzulu. Haya, vugula. Unaona noni?
Hichi si kidanga hichi? Vipi, mbona umenipatia kamba imegeuka?
Iyo ni chinga, nidzakurehera. Na indakala ikikurinda hat'u hohosi undihokala unenda. Kwa sababu mahadhui manakumala. Na undihokala unanimala, nena na iyo. Uihe mara t'ahu, "Baba, baba," tha mara t'ahu nami ndambola.
Ai, si mambo ya maajabu haya. Vizho ndizho arinambira. Tha kiki kidanga nde arinipa kiki kidanga kiki. Akiamba dzitsunze nayo.
Haya be unaona mwanangu.
Hai.
Si kidanga bule be kiki. Ni p'engu ya kuzimu. Irokala ina babayo.
P'engu.
Ninakuzhala uwe. Be were nife mimi, hedu ufe uwe. Babayo akidzamboza uhai. Akifa iye ndo ukipata ip'engu ii mwanangu. Ii ni p'engu ya chinga inakurinda uwe. Iye be ni babayo iye.
Lakini kwani mimi nisiishi maisha here ga at'u angine zho moyo ganaishi, mbona mwiri wangu unafungwa fungwa vit'u dza vino?
Vizho mwanangu, hata we mwenye be uyo ukijeza kuyamboza, udzamboza rohoyo.
Roho yangu?
At'u manaona ni kidanga chenye mashanga kiki, k'akionewa ni p'engu bule. Ala ni p'engu be ya kuzimu.
Lakini mnazidi kunitsanganya mimi. Vikara nihendedze?
Iriche haho. Inakurinda uwe. Maisha ga kwako.
Kigita cha kurya ndani thala ni mundani.
Ndakuikira mwanangu, ndakuikira. Linda familia ya kwako nyoga, marehemu nyoga, rinda familia ya kwako. Arinde mangiraho machambola, yamanya familia ya kwako chere nayo. Aha. Kitajiri.
Ambiwa nchinga hii. Yaani hichi kidude hichi. Eti naambiwa hichi nchinga, sijui. Nikiita mara tatu hapa marehemu babangu atatokea. Hivi ni ukweli ama ni uongo? Siamini, lakini acha tu nijaribu. Marehemu baba, Nyoga, Nyoga, Nyoga. Mbona hata hakujatokea kitu? Sio ni uongo tu. Chana. Nitoe kweli?
Sakaja. Sakaja. Wewe udzipewa ni baba ni chinga usizazigire.
Ah, Sakaja.
Vipi bwana?
Poa sana.
Kwema hapa.
Kwema kabisa. Karibu.
Asante bwana. Naona hapa mmeendelea endelea.
Ndio tumeendelea kijijini hapa.
Na vipi mjomba naye?
Ah, Buda amejituliza hapa ndani.
Nitamkuta kweli kwa sababu niko na maongezi na yeye.
Waweza mkuta?
Basi naomba ukaniitie.
Sawa. Baba. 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 Sakaja amefika hapa.
Sakaja. Sakaja.
Eh. Sakaja yupo hapa. Buda amesema anakuja lakini kuna kimogo hapa.
Kuna miogo wewe. Ninatoka kwenye shamba la mjomba ama?
Ndio nini?
Asante bwana. Kwa hiyo amesema anakuja huyo mjomba ama?
Anakuja hapo ndani.
Juzi tayari basi umekuwa mkubwa kweli.
Ndio. Ndio huyu mzee.
Ah, mjomba.
Mjomba.
Umekuwa mkubwa mjomba. Habari gani mjomba? Hali ya babako ule babako mzee Nyoga aliaga, tulikuwa basi ndio tunatatizana kwa hali hiyo.
Nini tena Sakaja? Kuna nini tena?
Hiyo hali hiyo, hapana. Ondoka hapa. Nenda kabisa. Ondoka hapa.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Sikilize baba.
Umekuja tafuta nini hapa? Eh?
Sikilize baba.
Nenda huko.
Tulia baba, msikilize.
Nisamehe mjomba.
Tafadhali sitaki kabisa. Watoto siku hizi wameshika.
Mjomba samehe.
Kwani umekuwa mchawi? Hapana, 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 hapana.
Mjomba, mjomba, mjomba tafadhali.
Ondoka.
Tafadhali mjomba.
Muondoshe, ondoka.
Msikilize baba.
Mjomba, naomba unisikize mjomba.
Hapana.
Mjomba.
Kijana umekuja na mahirisi, kwani umekuja vipi wewe?
Msikilize baba.
Mjomba.
Msikilize baba. Tulia baba, msikilize.
Umekuja vipi hapa? Eh?
Nakuomba mjomba, mjomba nakuomba,
Msikilize kaka.
Hapa wewe umekuja vipi
nakuomba.
Sikiliza baba, msikilize kabisa.
hapa? Eh?
Nakuomba mjomba.
Hiyo mahirisi
Mjomba nakuomba.
Msikilize baba.
yako ya babako Nyoga huyo marehemu, kwani
Nakuomba mjomba.
Msikilize baba.
wewe umekuwa mchawi?
Baba tulia, msikilize huyu kijana.
Eh? Hapana,
Baba ndio sana
Mjomba.
sitakubaliana hapo.
baba huyu.
Hapana, kwani amekuja vipi huyu kijana huyu?
Tulia baba, msikilize.
Ni vizuri ungekaa mjomba kanisikize. Mjomba sikize. Tafadhali nakuomba.
Ni ile heshima ya ndugu yangu Awecharo ndo ambao sasa imekufanya naweza kusikiza kijana wewe. Lakini sawa, nitakusikiza kwa heshima ya ndugu yangu tu kabisa, nitakusikiza mimi.
Basi nakuomba ukae mjomba. Kuomba ukae nikuelezee.
Sasa jomba, ile shoti ambayo imenipiga pale basi inaonekana ni hayo mambo jomba.
Ni hivyo si hata ndo hichi. Alinipatia jana hii.
Hii sasa, hii ni ile hirizi ambayo babako alikuwa akitumia jomba hii.
Anirisi kweli?
Ah, jomba.
Sasa mjomba, mimi inanisaidia nini hii?
Ah, jomba nakwambia hii basi, hii ndio ngome kubwa ya babako ambayo alikuwa akitumia wakati wa enzi za babako yuko hai. Babako Nyoga alipokuwa hai, hii kitu hii sasa jomba ndio alikuwa akitumia wakati huo. Watu wote waliokuwa wanamfanyia mabaya wote walikuwa hawatoboi kwake.
Sasa mimi nataka niishi maisha ya amani na watu. Sasa kila mtu nikimpatia mkono anaanguka. Sasa
Jomba, hii nakwambia mubaya wako ndio hii sasa inamshika, lakini mzuri wako yeye hana shida.
basi mbona wewe umeanguka?
Sasa jomba, unaona hii kitu hii haiendani na watu kama sisi jomba, kwa sababu mzee wako pale mahali ambapo yeye ameenda hata akapata hii kitu nilimpeleka mimi, hata mamako anajua.
Mbona mwazidi kunichanganya?
Jomba, hii ni kama ni maisha yako, hii itakutunza na mbaya wako wote kabisa jomba. Hata faulu kwa hii. Hata ukaenda muuliza mamako atakwambia mjombako ndiye amempeleka babako huko ambako ametoa hii kitu.
Basi mwazidi kunichanganya kabisa. Sasa hivi mimi sitaishi maisha ya amani kabisa.
Jomba, time hii wewe uko sawa kabisa na nitashirikiana nawe kabisa, mimi moja kwa moja. Mimi ni mjomba wako mimi. Mimi ndio Kifolongo Kombe aka Aloe Vera ama jinamizi lenye makucha na pia mapembe. Kwa hivyo nakwambia jomba, tutashirikiana, yani wewe utatatizwa tena maisha yako jomba. Utaishi kwa amani. Mubaya ndiye ambaye atashikana na huyu mtu. Na wewe mwenyewe utafurahi, utajionea.
Kwa hiyo unasema mimi niko kwenye usalama kabisa nikiwa na hili.
Huna shida jomba, time hii uko sawa kabisa. Wewe nisalimie ndugu yangu, wewe mwambie tu kesho nitafanya vyovyote mjomba, nitafika hapa.
Sawa basi, acha mimi niende. Sasa
Hai. Ah, jomba, salamu time hii ya mguu jomba.
basi watu msalimiana vizuri.
Ah, time hii ya mguu kabisa. Wewe usijali, wewe ndio kaambie mamako kesho nitafanya vyovyote, nitapitia nyumbani.
Ah, basi sawa.
Sawa sawa jomba.
Sasa kaje nisalimie mama mkubwa huko.
Ah, sawa sawa.
Baba, nialira ni sigara kidogo hedu manake wa goma utube wa. Gaza kalama utuje. Wa. Yule kijana Mungu anampenda sana. Mungu anampenda sana. We, babake bado anamkumbuka. Kila mmoja yuko na Mungu wake. Mzee Nyoga bado anamkumbuka mtoto wake. Ni kweli kuishi hapa duniani.
Sakaja.
Wewe si mzimu wewe. Sasa unataka nini?
Niko na salamu kutoka kwa mzee.
He? Ah, salamu gani? Salamu gani?
Nimetumwa na mzee. Kwa hii njia umeshika si salama.
Oh, kwa hiyo nirudi?
Urudi nyumbani ama urudi huko umetoka.
He.
Ambiwa nisije. Ndio nimejipata nimekuja sasa. Fanya namna gani?
Majedi.
Wewe vipi?
Bado mingapi?
Ah, bado tu moja hapa namalizia.
Ah, sawa.
Kiasi tu hapo nashuka tu hapo.
Sakaja karudi.
Sakaja amekuja tena raundi hii. Amekuja vibaya sana mwanangu. Wewe si ulimuona juzi bana? Hao jamaa juzi walikuwa wanaona kikuku, mimi naona hirizi kabisa ya kuzimu naiona.
Kikuku lakini kile.
Ati kikuku. Sasa nasikia maneno yao. Kosea tu ingie 18 tunakuzika blaza.
Ile dogo.
Kia nani unakunyia suruali raundi hii?
Ile dogo wezani naye. Wewe ndio ambao ile dogo namuogopesha.
Oya. Ah, maliza wani nimechelewa lakini.
Umemaliza? Eh bwana, raundi hii mtu akiingia 18 ya Sakaja mavi mguuni.
Sema kiji.
Ah, niambie man.
Waombe takamasa lakini unasahau kwa masa ni ya wagema mwanangu.
Ndio hivyo, na mimi na changu kisu pale, sema ujuzi tu ndo sina.
Sasa unajua hali yenyewe. Sawa maana sasa story gani hapa mwanangu nipatie mimi sasa.
Nikawa nawajuza hao wenzako, nawaambia hawa kuhusu ile mtoto wa marehemu mzee Nyoga Sakaja.
Marehemu Nyoga. Sakaja. Sakaja yuko huko ama?
Yuko mtaani na amekuja na bonge la chinga hilo la kusambaratisha wachawi wote hapa mtaani.
Ah, zako bwana. Unaongea ukweli kitu unajua kweli wewe?
Huyu bwana tulikuwa pamoja juzi aliponitembelea kwangu. Aliona yeye mwenyewe, hukuona?
Ile sio chinga ile. Ile ni kikuku tu kama hiki. Ina uhakika kabisa ni kikuku.
Wewe nengenea tu, mavi atakufika miguuni.
Chaneni basi nielewe jamaa.
Angalia, asikuchore huko kwambia eti ni kikuku. Asikuchore ile bwana, ile chinga ile. Wewe nengeneka tu, mavi yakushuke mguuni huko. Wewe sema ni kichinga kile.
Vipi nawaelewa jamaa?
Uongo, ile ni kikuku.
Huyu jamani mwoga naye. Huyu jamani mwoga namuogopesha yule dogo. Huyu jamani mwoga.
Sasa cheki.
Acha woga dogo naye.
Cheki. Huyo sasa si mnasema amekuja kivingine? Acha mimi tayari sasa nikitoka hapa tamuonyesha, mtasikia tu.
Chonde chonde baba, chonde chonde baba,
Mtasikia ama vipi?
Wewe mfuate.
nakuomba mimi.
Yule jamaa unakubaliana nao jamaa?
Ni mwoga huyu jamaa naye, siwezi
Hoho.
Sasa ngoja mtasikia, mtasikia.
kubaliana naye mimi.
Hapa ni wapi? Si Matuhiro hapa?
Yaani Matuhiro hapo.
Story itakuja tu hapa.
Sawa, na mimi sitakuja hapa tena.
Mavi yatakushuka huku mguuni, tutakuona tu sisi hapa.
Cha zako bwana. Sasa unamsifia, kwani uliona nini wewe?
Oho.
Alikufanyia nini sasa wewe?
Hata sijaona kitu mtoto wa watu.
Sasa ngoja mimi niwaonyeshe sasa.
Maye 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 ba.
Mtajua mimi sasa ndio Papa JD sasa wa nchi kavu.
Sawa. Sawa. Haya.
Kwani ni mbali?
Haya we.
Nakwambia jua alifiki hapa mwanangu, utasikia tu. Sasa acha tu niende huko geto hapo alafu narudi tu hapa bwana.
Huyo dogo hatoshi naye, huyo dogo lazima sisi tumfuate. Wewe tulia tu.
Nengeneka tu mwanangu wewe, utakiona cha mtemakuni na huwezi kiona kama mtemakuni uko chini mpaka pande juu. Mwanangu, nawaambia wenzako yale kile kikuku.
Kikuku kile tu kama hiki.
Kikuku eh?
Kikuku.
Akaja.
Bwana wewe, nisamehe bwana.
Kaja.
Unisamehe bwana.
Kaja. Nilijua tu. Kumbe sio kila lisemwalo lipo, mengine hayapo. Pokea hilo.
Ni kweli lisemwalo lipo. Yaani naweza kuangusha mtu. Ah. Mbona kama sijaamini. Kweli iko na nguvu. Ah, wewe. Hawaniwezi, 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 hawaniwezi. Imeshindikana, hawaniwezi. Asije katokea hapo fanya masifa we.
Na nini?
Nimetumwa kule na mchuzi wako.
Ako wapi?
Ako kule.
Ana nini?
Anakusubiri, amesema nje nikuite.
Tabia za umama. Twende. Oya, 33 wanangu hiyo vipi?
Sawa.
Sawa. Sawa. Sawa wanangu. Asubuhi kesho.
Sasa bro, ulikuwa wapi? Mchuzi amekusubiria toka kitambo, ulikuwa wapi?
Sakaja mwanangu.
Sakaja?
Sakaja, silikwambia wewe ulikuwa hapa.
Nilikuwa hapa.
Sasa ulikuwa unatarajia nini?
Sasa Zion alikuwa anamsifia ule dogo.
Mimi nilimraundia mwanangu. Nimpelekea vitu. Hakuna kitu pale, mchumba tu pale.
Hakuna kitu.
Ati Sakaja kitu gani?
Kama hakuna kitu mimi nitafuata mimi.
Fanya hata saa hii bro, fanya mpaka saa hii pale hakuna kitu mwanangu.
Mimi nitamfuata saa hii, mimi nitamfuata
moto. Eti Zion saa hii nakutuma wewe. Ukimwona Zion nimwambie mimi ujumbe wake ndio huo.
Acha niende saa hii. Acha niende saa hii.
Pale mwambie hakuna chochote pale.
Acha niende saa hii.
Uliona mwanangu pale ilikuwa naingia saa hii. Pale sasa ndio ilikuwa nimetoka huko mimi. Huyo kwanza hakuna chochote pale mwanangu. Sijui Sakaja kitu gani? Sisi sasa ndio wa huku sasa. Ule wakuja mwanangu ule lazima atarudi alikotoka yule. Hakuna chochote pale, hakuna cha kuogopa pale nini huu nini. Pale hakuna lolote mwanangu pale. Raundi hii sisi ndio wa huku sasa. Tu lazima atakoma. Alafu wewe nayo mwanangu wewe. Acha hizi tabia za umama hizi kunyemelea nyemelea watu mwanangu, nakuja hata bila taarifa mwanangu.
Mwanangu nisamehe. Sitarudia tena.
Sio hivyo lakini wewe ni umama mwanangu. Siku nyingine usifanye kama hiyo nawe.
Nisamehe.
Alafu ukabe mwanangu hiyo.
Usijali. Mimi na wewe. Mimi na wewe.
Tunasikia ule mtoto wa marehemu mzee Nyoga alikuja.
Nani Sakaja?
Huyo huyo Sakaja.
Usiniambie alikuja lini?
Kuja juzi. Maji nayo basi machafu.
Ndivyo alivyo haya.
Lakini azoea sisi. Leta mazuri gani? Sasa Sakaja.
Sikio yangu.
Sasa hizi kaka.
Sasa hizi kaka, kaka yako nani? Unafanya nini hapa?
Tunachota maji kaka.
Sasa hiyo maji na hiyo Sakaja, nini unalikuwa Sakaja hapa?
Ah, kaka sisi tumeongea.
Umeongea nini? Mnaongea nini huyo Sakaja na maji inahusiana vipi?
Ni story tu kaka.
Haya, ondoke kwanza hapa. Ondokeni. Kama hamna kazi ya kufanya huko, nendeni huko mwende kupika huko. Hata hamjapika ni Sakaja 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 na nini? Mnamtaka huyo Sakaja? Haya, fanya haraka haraka sana muondoke hapo. Sitaki ujinga ujinga hapo. Sakaja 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 na nini? Mmekosa sababu ya kuongea mpaka mnasema Sakaja. Haya, fanya haraka huko. Asante.
Wewe umetumwa na nani?
Nimetumwa na Papa JD.
Ha?
Papa JD.
Yeye ndiye amekutuma?
Ndio.
Kwa hiyo umeamua kucheza na moto?
Pole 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 Sakaja.
Nikuue?
Usiniue.
Ha?
Usiniue. Usiniue Sakaja.
Simama. Nakutuma. Nenda kamwambie mwenye amekutuma anacheza na moto ambao hatoweza. Potea!
Kumbe mkuu ako na mbio. Naona ni mwanariadha pia yeye pia.
Toto sana kwangu. Wanataka kufufua moto, nitawaonyesha kuwa pia mimi sio mtu mzuri.
Wewe kijana, kuja hapa, si nakuita. Kuja hapa. Kuja hapa, si nakuita. Si ukuje? Wewe ndo Sakaja?
Ha?
Wewe ndo Sakaja?
Mm.
Umekuwa mkubwa. Tangu babako aondoke duniani miaka 15, umekuwa mkubwa sana. Lakini umerudi mtaa ambao sio. Sawa?
Eh?
Umerudi mtaa ambao sio. Nikupatia siku ngapi?
6.
Ati?
6.
Hizi ngapi hizi?
Kwani hapa kuna kidole? Ah, 2.
2.
Ah.
Sitaki kukuona huu mtaa. Sawa?
Sawa.
Sawa. Rudi ambako nilitoka. Umetoka wapi?
Huku.
Tembea.
Karibu jomba.
Nashukuru jomba. Sasa jomba, asubuhi ya leo mi katika pitapita zangu kijiweni pale nasikia masimulizi kwamba Sakaja yuko mtaani.
Ah, Sakaja. Sakaja wa mzee marehemu Nyoga.
Huyo huyo Sakaja.
Sakaja yuko jomba.
Kaja lini Sakaja?
Sakaja inapata siku 4 sasa tangu yuko huku.
Na unajua ni kipindi kirefu sana tangu tumempeza.
Kabisa, kabisa bwana. Kuja kamekonda, kamekuwa kembamba, hata sijui kama tano kuna shida gani maskini.
Atatuambia tukimuona yenyewe.
Yenyewe Sakaja alisema leo alikuwa atanitembelea. Hata mimi sikutoka hii mida jioni kwa sababu nilikuwa najua Sakaja atakuja. Na alisema atakuja mida hii ya saa 11.
Basi angetokelezea na mimi angenipa habari za tauni huko.
Atakuja labda mambo mambo tu shambani pale amemshika, lakini atakuja.
Kaka Sakaja yule.
Oh, elimu mjini shule kweli, bila shaka amesoma.
Oe, vipi hapo?
Oh.
Oh,
Poa vipi bro?
Poa.
vipi?
Mambo namna gani?
Vipi tu?
Sakaja huyu.
Uko sawa?
Ambie.
Acha mambo yako, vipi?
Poa, poa sana vipi?
Safi, karibu sana.
Asante bwana.
Karibu, karibu.
Karibu kae.
Karibu zuia dogo, karibu zuia hapo unaweza kaa.
Kwa kiti.
Naona tu.
Tumetuliza.
Tumetulia.
Vipi bro huko?
Kwema tu, sijui hapa.
Hapa salama kabisa.
Tumetulia. Karibu.
Sasa kaka, mimi nimekuja.
Karibu ndugu yangu.
Nilikuwa kuna jambo kidogo nilikuwa nataka nikuulize.
Ni chemba ama tunaweza hapa?
Si chemba tu.
We endelea.
Nilikuwa nataka nikuulize. Hivi Papa JD naye ni mwangu?
Hizo habari za wanga wa Papa JD hizo mpya kwetu hizo.
Papa JD, kwani kulikoni Papa JD? Sisi tunamuona kijana mzuri tu.
Basi tuachane na stori za huyo. Na Zia pia.
Zia.
Ya huyu huyu tunamfahamu.
Zia. Zia sura ndo mbaya lakini roho yake sijui. Lakini mimi sioni kama Zia anaweza kuwa mwanga yule. Ni kijana mzuri tena mchezaji mpira mzuri sana Zia.
Jana tegemea.
Kulikoni ndugu yangu?
Nilikuwa nimeamua tu nikuulize hivyo, si kwamba eti nilikuwa namaanisha. Lakini habari zangu wanazo, watakupatia.
Sakaja, wewe ni siku ya 4 sasa tangu uje kutoka mjini. Vipi? Umekosana tayari na kina Papa JD?
Hata sijamaanisha hivyo. Ila kama wana habari zangu basi watakupatia.
Lakini ni njema.
Ndio. Njema kabisa.
Sakaja, sianze mambo yako mashambani huku.
Jomba.
Mashambani huku Sakaja.
Sasa mimi hata sitakaa sana kwa sababu kuna mahali ilikuwa nifike.
Si unaingia Sakaja?
Ndio, lakini kuna jambo nataka nitekeleze tena kwa haraka sana.
Oh.
Hivyo basi itabidi mimi niende.
Jambo la heri lakini.
Ndio.
Sawa kaka.
Lakini habari zangu wanazo, atawaambia.
Sawa Sakaja.
Bila shaka.
Sawa. Yoba, umemuona Sakaja?
Naam jomba. Sakaja nimemuona, lakini na yeye mbona kaja tu juzi na anaonekana kama ambaye kuna maneno ataka kuyazua wewe.
Sakaja si unajua tena mambo ya mjini labda yamemharibu.
Sasa naam.
Lakini haukosi kuwa kuna jambo. Yule kijana ni mpole sana, wewe unamuonaje?
Ndio upole nauona katika mienendo, lakini maneno nayo umeyasikiaje? Siku nne hizi amekuja anza habari za vijana wao mtaani ni wanga tena.
Tutayasikia mjomba.
Kama yako yatakuja tutayapata.